Na wakati wanajiweka kila mmoja kufaidika na mpira huu. Tumbukiza mpira ule ambao anaucheza Mlandizi Queens. Fatma Isa Suleiman yuko pale, ameuweka kwenye nafasi na mwamuzi anasema weka hapo, kuna foul imefanyika, weka pale na ielekee Mlandizi. Precious, Precious cheza mpira ule, goalkeeper bado uko ndani ya uwanja. Luti Ngosi tumbukiza cross nyingine tena, Asha anajitambulisha, anawaambia nimerudi. Asha Juma anarudi tena, top scorer wa ligi kuu ya kandanda wanawake msimu uliopita akiwa na uzi wa Simba Queens, anarejea tena na kumfanya Emily Esther Cornell aduai kabisa. Ilikuwa ni free kick ambayo alidash Vivian, ikapelekwa na Precious. Golikipa hakuwa na catch up nzuri. Ruti Mukaluko Ngosi akaitumia fursa hii kutengeneza assist na kuwa na Iana. Aisha Juma Mnuka anasema I am back, anajitambulisha KMC Complex, ni ugenini dhidi ya Mlandizi Queens. Simba Queens wako mbele. Aisha Juma alikuwa katika eneo ambalo angeweza kupewa pasi pia. Haya, Asha Jafari Juma ni yeye pekee na lango, nini atakifanya Asha Jafari Juma? Bao la pili wanaandika Simba Queens. Asha Juma Jafari anaandika bao bila misukosuko yoyote, kama masiara vile aliitokea wakidhani kwamba iko offside, na kipa akijaribu kufanya jitihada anazoweza kufanya, spidi yake ya kutosha kuwahi kufika langoni kukabiliana na jaribio ambalo amelifanya kwa mafanikio. Asha Juma Jafari ni bao la pili kwa Simba Queens. Easy, simple. Wameanzishiana fupi. Asha Jafari tumbukiza mpira ule Gentrix. Ni kona nyingine, lakini golikipa safari hii amekutana na heka heka. Je, wataanza kona hii kwa mtindo gani? Ameamua kuitumbukiza. Cheza heda ile bounce, tumbukiza ndani ya box. Wanaandika bao la tatu Simba Queens. Amefanikiwa Ruti Mukaluko Ingosi kuiandikia bao la tatu Simba Queens, na wanafurahi wenyewe kama wako katika mazoezi, lakini kumbe ni marathon ya ligi kuu. Wanarejea namna hiyo Simba Queens, wanarejea namna hiyo Simba Malkia katika uwanja wa KMC Complex, wanafanya kile ambacho walikusudia kufanya. Alitumbukiza Precious, akaenda hewani Ruti Mukaluko Engosi akapiga mpira ule ambao uligonga chini kwanza, kisha kutafuta lango liko wapi na kutumbukia kwenye nyavu, asiwe na cha kufanya kwa mafanikio. Merab Wallace Chinunda, Vivian Corazon Aquino Dhiambo, Ruti Mukaluko Engosi arudisha pasi kwa Fatma Isa Suleiman. Good receive, amedanganya. Haya, wanaondoka sasa Simba Queens. Gentrix Shikangwa, Gentrix Shikangwa Milimu, Gentrix, Gentrix wanaandika bao la nne Simba Queens. Gentrix Shikangwa Milimu hatimaye anaingia kambani baada ya kukutwa kwenye offside mara nyingi. Musa Hassan Mgosi ananena jambo juu ya bao hili na anakubali kamba ya nne. Esther Emily Corneli amefanya kila kitu anachoweza, lakini ameangushwa na safu ya ulinzi. Pengine ilipenyezwa pasi ya kitaalamu sana hii. Gentrix Shikangwa akapiga hesabu nyingi, akajua tu nikitoa pasi hapa kwa Asha Juma taaribu mipango, akapambana na kuweka mpira ule kwenye kamba. Mabao manne kwa Simba Queens. Haya, ana float tena Asha Juma Jafari. Asha anatoa cross ile, Aisha Juma anaiacha kwa Gentrix, lakini amekwenda na mkojo ule anaweka kambani. Aisha Juma, ilionekana ni kama mpira umebaki kwa Esa Emily Cornell, kumbe tayari ulikuwa umepotea na kutua katika anga za Aisha Juma. Anaandika bao la tano kwa Simba Queens. Wanachezea Hamsa Mlandizi Queens. Pasi ndefu ilitoka kumtafuta Asha Juma Jafari, akaingia ndani ya box kutoa cross ile, lakini namna ambavyo alikwenda kuchallenge goalkeeper ulikuwa ni kama mpira uliopotea hivi, akaucontrol Aisha Juma. Anajitambulisha tena, anawaambia nimerudi, mimi ni yule yule, I'm back.
Funga bao zuri sana akiwachekecha walinzi wa Mlandizi Queens. Mabao 5 kwa Simba Queens, hawajapata kitu. Tuone mabadiliko haya yatakuwa na kipi. Wana wachezaji watatu tu kwenye bench na tayari wamesalia wawili baada ya mmoja kuingizwa ndani. Hawa Mshauri. Haya, Aisha anatoa assist ile kwa Gentrix Shikangwa. Gentrix naye anaandika bao la pili katika mchezo, ulikuwa ni bao la 6 kwa Simba Queens dhidi ya Mlandizi. Basigi ana smile, anapiga makofi. Anayepata tabu ni Esther Emily Cornell katika uwanja wa KMC Complex mbele ya wote wanaomshuhudia. Shida ipo kwake. Ilianza kwa Corazon, ikachezwa na Precious Doto Everest Tosi akatoa cross ambayo alikwenda kukutana nayo Aisha Juma Siena Yana, akatoa pasi ya mwisho kwa Gentrix, inakuwa ni bao la 6. Ni mara mbili ya magoli ambao walifungwa katika mzunguko wa kwanza Mlandizi na Simba Queens. What a pass, what a finishing. Mali ni ya Simba Queens, imewekwa kwenye njia. Precious Christopher Onyinye amewahi kuufikia mpira yeye kwanza kabla ya mwingine yeyote. Precious anamfinya, anaomba ni mkwaju wa penalty. Aliinua mkono kumwambia mwamuzi vipi, ameukoga mpira huu, amepiga mbizi na mwamuzi bila hiana, kwa kuzingatia zile sheria 17 za kabumbu. Unaelekea kuwa ni mtihani mwingine tena kwa Esther Emily Cornell. Precious Christopher Onyinye alidasha anapiga hivi, kaambia ishike hiyo, umeifuata mwenyewe. Ikawa ni fursa kwa Simba Queens. Aliomba kabla mwamuzi hajaamua, akataka endelee kucheza. Wakati mwingine usimsubiri mwamuzi. Inaweza kushuhudiwa hat-trick kwenye mchezo huu. Gentrix hat-trick, bao la 7 linafungwa. Ile idadi ya mabao ambayo waliipata Fountain Gate dhidi ya Mlandizi Queens wanaipata pia Simba Queens katika mchezo huu bila huruma. Lakini ni idadi ya mabao pia ambao waliipata JKT Queens dhidi ya Mlandizi Queens, mabao 7. Alipiga kwa ustadi mkubwa sana penalty. Zipo jitihada anazionyesha mlinda lango Esther Emily Cornell, lakini nguvu yake pekee haitoshi kukabiliana na Simba Queens. Apita nayo juu ya chaki Asha Juma Jafari akileta ndani ya uwanja. Asha Juma Jafari tumbukiza mpira ule. Vivian huyo hapa anaitumbukiza kwa heda ile kumtafuta Gentrix. Yuko hapa Precious. Precious hatimaye amepata alichokitafuta muda mrefu. Precious Christopher Onyinye anaiandikia bao la 8 Simba Queens bila huruma. Ule utaratibu wa kuenjoy boli hakuna tena Simba Queens, ila ni utaratibu wa kumvuruga na kumchakaza mpinzani. Amepokea chuma 8 Esther Emily Corneli. Ulikuwa ni mpira ambao aliuset Vivian Corazon kumtafuta Gentrix ambaye akaiseti kwa Precious. Precious akaachia mkwaju mzito ule ambao wakati huu Esther Emily Cornell hakuwa na cha kufanya, alikutana na Magician left footer Precious Christopher Onyinye. Violet na Precious cheza pasi ya kurejesha nyuma, Ruti Mukalu Koingosi. Pasi imefika kwa Asha Juma Jafari, nafasi nyingine tena kwa Simba Queens kufanya kitu. Asha Jafari Juma, Asha anaandika bao la pili kwa upande wake, likiwa ni bao la 9 kwenye mchezo. Asha Jafari Juma alishapiga hesabu zake, kama ningeweza kucheza na Aisha Juma ingekuwa vinginevyo katika mchezo ambao kinashuhudiwa hiki ambacho anakifanya Asha Jafari Juma. Alipiga hesabu za kutosha, golikipa akiwa na unyonge, akiwa peke yake, akiwa mpweke, alikuwa hana cha kufanya zaidi ya kukubali Asha Juma Jafari andike bao lake la pili katika mchezo huu. Ni bao la 9 katika mchezo. Violet Nicolaus anacheza na Ruti Mukalu Koingosi. Nafasi nyingine tena kwa Simba Queens, Asha Jafari Juma Asha, Asha, hat-trick ya pili katika mchezo huu kutoka kwa Asha Juma Jafari, CEO wa Simba Queens yupo hapa, anapewa tabasamu na linamtoka moyoni. Alianza kama masiara, alionekana kuwa ni mwenye makosa, lakini anakuja kumpa mtihani mgumu Esther Emily Cornell. Anaandika bao la 10 kwa Simba Queens, anafunga bao lake la tatu katika mchezo. Asha Jafari Juma, kiungo bamia, aliachia mkwaju mbali, alimchungulia pale pale alipo Esther Emily Cornell, na huu ni wakati ambao hakutaka kufanya kosa kwa mara nyingine. Anapeleka tabasamu Msimbazi, wanapelekwa kati tena Mlandizi Queens. Mpira umepenyezwa tena ule Gentrix Shikangwa. Gentrix anapunguza spidi tena. Gentrix spidi yake ni ndogo, yuko na mali lakini na kadi nyekundu inatolewa. Alikuwa ni last defender, anatolewa kwa kadi nyekundu Mwanaisha Musa Saif. Ni advantage nyingine, licha ya kuwa kuna namna pia Gentrix hesabu zake hazikwenda vizuri. Alipata mpira akapunguza spidi zaidi badala ya kuchochea mwendo, lakini anamponza Rosemary Elias Chamba. Red card, pengine hata zisifike bao 10, lakini zimefika. Alikuwa anafanya kila kitu lisiende kupatikana bao la 11. Yuko pale Gentrix Shikangwa Milimu. Gentrix anaiweka kwenye kamba, anafunga bao la 4 katika mchezo huu likiwa ni bao la 11. Yupo katika ubora wake ambao siku zote anauonesha anapokuwa katika mchezo. Gentrix Shikangwa Milimu ni kama ana ubaya na Esther Emily Cornell, amemfunga mabao matatu manne yeye mwenyewe, na huyu ndiye Rosemary Shamba, yupo nje baada ya kupewa red card na ndiye ambaye amesababisha dhahama hii ya bao la 11.